Haya maisha bwana, eti naye Roma kawa mchamba umbea. Bwana, inaishangaza sana kuona wana hip hop kwa sasa wamekuwa ni wachambaji wa umbea. Nikianza kumtaja Suma Mnazaleti ambaye kafungua podcast yake Msema Kweli, na yeye ni mchamba umbea. Nikienda kwa Roma Mkatoliki the same. Sasa hebu nikusanue bwana, baada ya Roma kufunguka hii issue ambayo imekuwa ikizingua zingua kidogo kwa Alikiba na Diamond. Tunafahamu kwamba bifu kubwa la Diamond na Alikiba lilikuwa ni kwenye issue ya Diamond kumfuta Alikiba kwenye verse zake ambazo aliziweka, na ilikuwa ni collab kati ya Diamond na Alikiba miaka ya nyuma, back in the days. Lakini pia Roma na yeye amekazia na kupigilia msumari hapo hapo kwamba Diamond asishangae kwa nini Alikiba kwa sasa anamkataa, kwa sababu hata mwenyewe Roma anakwambia kwamba kuna kipindi ambapo Diamond waliweza kuapochiana wafanye ngoma, lakini mwisho wa siku Diamond kweli alimshirikisha Roma na Roma akatia verse, lakini mwisho wa siku Roma akaja akakatwa. Na unaambiwa ni kwenye ile EP ya 4 Roma alitakiwa awepo na alitia verse zake uhakika, lakini mwisho wa siku Diamond kinyamsisi, yani kimya kimya, akaamua kumfuta Roma Mkatoliki. Sasa mwisho wa siku Roma amefunguka na kuweka wazi kwamba Alikiba pengine nafikiri ni kama ameweka kile kinyongo ambacho kinaishi mpaka hivi leo, kwa sababu yeye mwenyewe pia alifutwa. Kwa hiyo isije kaja katokea tena Alikiba akaingiza verse alafu mwisho wa siku mambo yakaja kuwa ni mengi. And of course bwana Alikiba ni kama anaona kwamba umekuwa ni kama utoto, sasa kwa nini aingize verse alafu mwisho wa siku mambo tena aje kuwa tofauti? Na ndio maana pia Roma kaamua kukumbusha yale ya nyuma kwamba yeye mwenyewe pia Diamond asijisaulishe kwamba ni tabia yake, alimfanyia Roma, alimfanyia Alikiba miaka ya nyuma. Kwa hiyo nafikiri labda kuna wasanii wengine ambao wanashindwa kuongea, lakini pengine wamefanyiwa hivyo hivyo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni tabia ya Mwambino kuwafuta wasanii katika nyimbo, na nafikiri sijajua misingi ambayo Diamond amekuwa akiitumia, labda verses zinakuwa sio kali, na ndio maana pia Diamond amekuwa akiwafuta, kwa sababu hakuna msanii hapa Bongo ambaye ana njaa kali kwenye swala zima la collaboration. Yani unaambiwa ukikutana na Diamond katika collabo basi ujipange, na ndio maana ninaamini kabisa kwamba huenda ikawa ni sababu kwamba labda wasanii wanapewa collabo na Diamond, lakini mwisho wa siku wanaachia verse za kawaida. Sasa mwamba Diamond kama kawaida akiona verse yako haifiti na verse uliyoimba imekuwa ni ya kawaida, basi kukufuta ni jambo la kawaida. Na alishawahi kusema kabisa kwamba akikupa collabo ukatia verse za kijinga, basi ni lazima akufute, kwa sababu anaamini kabisa unamshushia brandi, lakini ngoma inakuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo yote yana vary na yote pia yana fact kwa upande wake. So Roma Mkatoliki, mchamba umbea mwenzangu, nafikiri jambo lake tumelielewa na tumelithibitisha kwamba ni kweli Diamond ndo tabia yake.